Yupo mtu mmoja tu atakayeweza kutuliza taifa la Tanzania kwa sasa. Mtu mmoja tu anaitwa Tundu Antiphas Lissu.
Free, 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 free Tundu Lissu. Oh, I'm begging you.
Yakifanyika mazungumzo na yeye, amani tutafikia. Maana tume haikusaidia kupoza wananchi, bali ikaongeza hasira. Na tunapoelekea, kwa maoni yangu, ni vurugu tena. Na mimi naungana na Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alivyosema, never again, yani yasitokei tena. Basi njia ya kuhakikisha amani ni kumwachilia Tundu Lissu na kuanza mazungumzo naye. Mimi mwenyewe sio Chadema wala CCM. Yaani Tanzania sikuwezi kuchagua hata kati ya Simba wala Yanga. Na Chadema siku wakiingia madarakani wajui kwamba nitawakosoa vile vile kama kuna upungufu wa utu au kama haki za binadamu hazizingatiwi. Sema kwa sasa, katika hali hii ya hasira, hali ya uoga, hali ya msuguano, hali tete, yani kumwachilia Tundu Lissu ndiyo njia bora kurejesha utulivu Tanzania. Kwa kuwa waliofanya vurugu katika siku za uchaguzi, maandamano, hawakuwa na kiongozi. Hawa wanaopinga serikali wana haki ya kupinga serikali na wanahitaji kiongozi kuwanyosha, kuonyesha njia za kidemokrasia. Tundu Lissu akiwa ndani atabaki kuwa muhanga wa kisiasa kama Nelson Mandela alivyokuwa, na inaimarisha upinzani ila kwa njia za vurugu. Haya, katika kuchezea chezea akili ya mnemba nikatengeneza wimbo wa Free Tundu Lissu. Jisikia uhuru kuitumia kwenye post za Free Tundu Lissu.
Free, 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 free Tundu